Sasa venye uli earn hiyo do inakaa kuwa
Ukiwa na kitu, i appreciate, value it. Hiyo ndio kitu iko nayo. The good vibe about something. Lakini ukikeep up that vibe. Niaje niaje watu wangu, hope mko poa. It's another beautiful, beautiful day. Na leo mazee niko away from the normal environment, niko place inaitwa Tharaka Nithi, na hapa niko kwa viewpoint ya the infamous Nithi Bridge. Na mazee nilikuwa tunataka kubonga juu ya kitu imenihit nikipita hapa hivi, staying in your lane. Nimekuwa na chance ya kuzunguka hii Kenya yetu over the past few weeks. Nimekuwa Nakuru, nimekuwa Narok, nimekuwa Kibwezi, nimekuwa Kitui, niko huku Nithi leo. Nime travel travel na nimelearn a lot mazee. Staying in your lane. Ukikuwa na ndai una drive na ustay kwa lane yako, in a very safe environment. Lakini ukitoka lane yako unataka ku overtake, kama hujaangalia venye hii side ingine huko, you can be in a very dangerous spot. Hii place niko imekuwa infamous juu ya a lot of accidents. But imagine tu wase wakistay in their lane, the chances of those accidents happen zina reduce sana. So leo pia mi nataka kuadvise kwa life yako, stay in your lane. Najua unaweza taka ku overtake uende mbele ukuwe further ahead, lakini kama si time yako ya kuwa further ahead, stay in your lane. You'll avoid so much, uta avoid conflict, uta avoid accident, uta avoid kitu mbaya ku happen ukistick kwa lane yako. And we all wish to be somewhere else, somewhere farther ahead. Tuna wish kufika mahali haraka, but I think kila kitu happen na time yake. So for drivers, stay in your lane, tuta avoid ma accidents. Na kwa nyinyi wase wenye mnasikiza hii story ya positivity, stay in your lane. Time yako itakam, usiharakishe life. Eh? Sababu life itakam at its pace. Eh? So mi leo ni kuambia tu tusikuwe na pupa, tutulie tu. Time yetu itakam ya kumove to the next stage, ya ku move to the next level, ya ku overtake, ya kuenda further ahead. Lakini for now, stay in your lane. Hiyo ndio ya leo mazee. Positivity always.